Sisi tunasimamia nurseries na mambo ya vyuo vya ufundi, lakini kitu ambacho kinasababisha Kilifi kuwa nyuma kabisa, number one, ni elimu. Na vita vinavyokuja havitapigwa na upanga, mshale, hebu tabazi tabaza kweli muhasu. Vita vinavyokuja vitapigwa na bongo na akili peke yake. Na ikiwa hatuwezi kuwatayarisha watoto wetu, akili zao hatuwezi kuzinoa, Kilifi itakuja itadidimia. Ndio maana mimi kama gavana na wabunge wa kaunti tulikaa tukasema ni muhimu mtoto wa Kilifi aende shule na abaki shule apate elimu. Changamoto kubwa ambayo mkazi wa Kilifi anapata ni kwamba umaskini vile tuko nao, watoto wengi sana hufukuzwa shule. Tamu ama muhula wa miezi 3 mtoto anasoma kwa wiki 2 peke yake. Miezi 2.5 yuko nyumbani anatafuta karo. Yule mtoto hata awe bright aina gani, hata awe mwerevu aina gani, atafeli hivi. Ndio nikasema kwamba mbinu ambayo tutaka tuizae kama serikali ya kaunti ni mbinu ambayo itamhakikisha mtoto wa Kilifi amebaki shule, na kubaki shule ni karo yake imelipwa. Ndiposa tukaanza ile hazina ya scholarship. Mwaka uliopita tukatenga milioni 350 za kumsomesha mtoto wa Kilifi peke yake. Mwaka huu tumetenga milioni 490 nafikiri. Milioni 490. Si za mambo mengine, za kumfundisha mtoto wa Kilifi peke yake ili abaki shule. Lakini mimi hushangaa sana kwamba mbali na pesa hizi zote utasikia mtoto wa Kilifi yuko nyumbani. Milioni 490 za kusomesha tu basi. Na mbali ya hizo, manake hizo ni za kaunti, kuna basari ya mbunge, kuna basari ya wizara ya elimu, kuna basari ya benki zetu Equity na benki Cooperative pia nao wamesaidia. Ni kwa nini mtoto wa Kilifi abaki nyumbani? Azakira tototo ni pano ni abaki mzee. Sisi ama azimio langu kama governor wa kaunti hii ni kwamba hakuna mtoto ambaye atapita mtihani na abaki nyumbani. Ndio maana tulitenga pesa nyingi za kumsaidia mtoto wa Kilifi alipue karo na abaki shuleni, ili siku za usoni sisi na sisi tuwe tuna jeshi la kutosha. Kiwa ni professors tutakuwa tuko nao, kiwa ni madaktari tutakuwa tuko nao, kiwa ni maengineers tutakuwa tuko nao. Hapo ndo tunaweza kubobea. Watu wakiwika na sisi tunawika, maana yake tutakuwa na simba wetu. Katika kaunti zingine kule ukitafuta maprofesa, hizi mahema hazitatosha hizi. Wale ambao watakaa hapa, wale professors. Tafuta professors hapa Kilifi, karina za ala rehema ngana. Kwa hivyo hatuwezi kupigana na wale jamaa. Ndio maana sisi kama serikali ya kaunti tukasema kwamba tuko tayari kunyima sekta zingine, lakini pesa ya kusomesha mtoto isiwe sababu ya kwa nini Kilifi isipate profesa. Maanake vita vijavyo ni vita vya vitabu. Ikara viha ya simba nuhirike simba nao, sivyo? Alaukirika paka kwa sababu aza halana na simba anauya kiimba kwa mzee. Kwa hivyo sisi na sisi tunataka masimba wetu hapa. Na Kilifi kupata masimba ni watoto wetu wakae shule, tupate madaktari, tupate maprofessors, tupate kila kitu. Na hilo ndo azimio langu. Ikiwa kila boma hapa Kilifi angalau kila mwaka ama kila miaka miwili angalau tutapata digrii moja tu kila boma la Kilifi, hizo ni digrii nyingi sana ambazo tumezipata. Na hilo ndo lengo langu na hilo ndo azimio langu. Upande wa shule za chekechea ambalo hilo ndo tumepatiwa kisheria, tunataka kutoa mzigo kutoka kwa mzazi. Ndio maana waziri amezungumza hapa akasema kwamba sisi kama serikali ya kaunti ya Kilifi tumezindua program ya free nursery school education. Elimu ya nursery Kilifi itakuwa bure kabisa.
Kile ambacho mzazi atafanya ni mtoto wako apate uniform basi. Uniform basi, yale mengine tuachie sisi kama serikali yako, maanake lile ni jukumu letu. Kitu ambacho kimechukua muda ambao bado ni mzigo mkubwa kwa mzazi ni malipo ya walimu ambao wanafundisha hizi nursery schools. Sisi hatuna uwezo wa kuandika walimu, na kama vile waziri amesema tumepelekwa kotini tukaamua tusiandike. Hasa hatutaandika walimu. Wale ambao tutaandika ni walezi wa watoto. Hao ndio tutaandika, si walimu, walezi wa watoto. Ndani ya miezi miwili ijayo tutaandika walezi wa watoto 500 ndani ya miezi miwili ijayo. Kuanzia mwezi wa 7 mpaka Disemba tunataka namba hii tuiongeze ifike 1500 ambao tutawapeleka katika sehemu zote za kaunti ya Kilifi, na wale wote watalipwa na serikali yenu ya kaunti ya Kilifi. Ule ule mzigo wa kulipa karo ya shule, ukatafute chakula nyumbani, ukatafute nini nini, mzazi ana mambo mengi. Kuna mengine majukumu ambayo lazima serikali tuigharimie, mambo ya matanga, madisko matangani. Kwa nini tunawapatia fursa hii watoto wetu wawe na fikra hizi mbaya? Ingekuwa hakuja katika ile disco ya matanga, vino jachaka vimanya jachinalu umeka vimanya. Kwa hivyo wazazi wenzangu, mimi nilipiga marufuku, hata nashangaa bado nasikia inachezwa huko. Machifu wetu tusaidieni, eh? Mtu akija tafuta permit ya disco, bwana OCPD usipeane bwana, manake wao wanasema sisi tumepatiwa permit na polisi. Hakuna tena permit itatolewa kwa madisco ya matangani. Sio ulifiliwa na unataka msaada, weka mchango mchana, tutakuja sisi kukuchangia. Siku ile utaweka hiyo disco yako kwa matumbuizo ya mchango, tutachanga kukupatia. Lakini mambo ya disco kila siku ya kwanza ya mazishi mpaka wiki mzima, hilo hatutakubali. Manake limechangia pakubwa sana katika kudorora kwa elimu na kupachikwa kwa mimba kwa hao watoto wa kisichana. Hatutaki tena. Kwa hivyo tukizungumza haya masuala tutaka tuyachukue kwa uzito. Tunataka watoto wetu hususan wasichana wa Kilifi wasonge mbele kielimu. Ukiangalia Kenya mzima, wale wanaofanya KCPE wengi ni wasichana, lakini ukija Kilifi iko tofauti. Msichana wa Kilifi ana haki sawa na mvulana wa Kilifi. Na sisi tunaweka pesa hizi nyingi za kufundisha kwa sababu tunataka msichana wa Kilifi pia afanye nini? Aende mbele. Na kati ya ile basari ambayo tunapeana, tunataka wasichana pia wapate basari pale ndani. Maanake katiba imesema kwamba thuluthi moja lazima wawe aidha wasichana ama wavulana. Kwa hivyo tukipata ile report ya Bamba na tuone wasichana wawili ndio walipata basari peke yake, basi mheshimiwa, itabidi tutamuuliza maswali. Maanake hatutaki kubagua. Tunataka msichana wa Bamba, mvulana wa Bamba apate nafasi sawa. Na ikiwa sisi kama wazazi, walimu na wanafunzi tutakuwa na nia moja, hizi visa hivi vyote vitaisha. Lakini ikiwa walimu watafanya bidii, wazazi wasifanye, hata wafanye nini, hatuendi kokote. Tunataka walimu, wazazi, viongozi wa kisiasa, sote tuwe na kauli moja, tusukume gurudumu la maendeleo la serikali yetu ya kaunti. Tukifanya hivyo, mzigo huu utakuwa mwepesi. Lakini tukitangana, oakare mama mwane mwane rago nyonyoka niakalijero nyoka la kwa sababu kila mtu akeye mana kotwa hata vivirero alokapata bumba bera nyoka nyosi mnachimira. Na hivyo ndio tunataka tuwe kama Kilifi. Tukishikana tutogofya watu, lakini ikiwa saa zote tuko mbalimbali, itakuwa vigumu sana kuleta maendeleo ndani ya kaunti yetu.
La mwisho kabisa ni kuhusu moto ambao ndio umefika katika shule hii, na imani kwamba ndani ya wiki hii huu moto huu uta